Pesa. Kwenye kitabu cha dini imeandikwa wapi kwamba maskini wabaki maskini, tajiri wabaki tajiri? Tumwachie Mungu tu. Yaani mtu anaamka asubuhi, tangu asubuhi mpaka jioni ajara, tumwachie Mungu. Mungu ndo anapenda hivyo. Yaani Mungu anataka kuwe na matabaka kwenye mambo ya uchumi. Kwa hiyo mimi bwana nakubaliana na matokeo, lakini maoni yangu pia ndiyo hayo, kwa sababu kama nchi, kama chama, lazima tuwape wananchi kipaumbele cha kwanza, hasa kwenye mambo ya uteuzi. Wananchi wenyewe ndio wateue wanayemtaka wao, sio wewe huko Dodoma unaniteulia mtu unanirudishia huku unasema chagua huyo. Hayo ni maoni yangu. Utaratibu mzuri ingekuwa ni kwamba wangepelekwa wagombea wote kule, wananchi wakatuchagua wao, alafu wakachukua nafasi labda 10 za kwanza au 5 za kwanza zikaja kwenye vikao vya maamuzi ndio wakarudisha. Lakini kwa sababu vikao vinakuwa na taarifa nyingi, huyu Dangote hatujamrudisha kwa sababu 1 2 3. Umeelewa? Hatujamrudisha Devi kwa sababu ya 1 2 3. Sasa mimi unajua ukweli, nilikuwa na ndoto kwa kweli kubwa sana ya kuwasaidia wananchi wa jimbo langu kweli kabisa. Mimi unajua mimi watu hawanijui, hasa mle mitandaoni walio wengi utakuta na kutukana hanijui. Kisa nilikuwa kwenye serikali fulani, niko juu, sasa niko down. Wengine hawanijui, totally hawanijui. Mimi nina msimamo kwenye mambo ya msingi, hasa wezi na mafisadi. Mimi sio rafiki yao kabisa. Lakini mtu ukikuta mtu anasema eti watakudhalilisha, wanidhalilishe tu. Kwani kuna nini? Mwalimu Nyerere alianzisha hii nchi, leo yupo? Kwa hiyo ukikuta mwanaume anakuambia watakuua, watakudhalilisha, waue tu. Mimi sina shida.
Ambao hamjateuliwa mna nafasi nyingine pia kwa kutimiza ndoto na kuwasaidia wananchi nje ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi sasa hivi siwezi kuzungumza lolote bana. Mimi bado naipenda CCM, lakini napenda watu wa CCM wakosoane. Wakosoane kwa uwazi, waambiane ukweli. Lakini mimi hii swala la kusema eti mtu na mkewe wote wanakuwa wabunge
au mtu na mtoto wake,
yaani mimi hiyo kitu sijaielewa. Ni CCM peke yake nadhani. Labda na Uganda. Inaweza ikawa Tanzania na Uganda tu. Kwamba mme ni mbunge na mke ni mbunge na mtoto naye anakuja kuwa mbunge. Halafu wale wanajichumia wao tu. Hawahangaiki na wananchi. Ni wao tu kwenye, kwa sababu wanaweza wakawaita wananchi hapo, njooni mle ubwabwa, wananchi wakaenda pale, na hasa vijijini ambako wengi hawajielewi. Akisha karibisha ubwabwa hapo na nyama ile supu nini, na wao wako bungeni watatu. Anawakaribisha wananchi wa jirani zake pale wote, karibu familia kaya labda 10 au 20. Hawajui wanakula nini asubuhi na kesho wanaamkaje. Wakishakula ule ubwabwa wanashiba, wanasahau kila kitu. Ndio maana nasema Watanzania, Mungu atusaidie. Lakini kuna watu maskini nchi hii. Kuna watu maskini sana. Hasa jimbo letu la wilaya yetu ya Bunda. Mimi nazungumzia jimbo langu la Mwibara. Wilaya Bunda ni maskini kweli kweli. Nazungumzia jimbo langu zaidi la Mwibara, ndio maskini huko mkubwa kule. Lakini ukizungumzia mkoa wa Mara generally ni mkoa maskini kabisa. Yaani nimekuambia tuna Serengeti, hatuna uwanja wa ndege wa maana, hatuna stendi ya maana, hatuna soko la maana. Ni vitu vitatu muhimu sana hivyo. Kwa hiyo mkoa wanachukua tu watu ambao akienda bungeni mle ni kusinzia tu. Asubuhi mpaka jioni anasinzia tu. Alafu akiamka anaenda anatafuta saruni kule, anafanywa massage kule kwenye saruni za kike wale wadada wale, anarudi bungeni kesho anasinzia tu. Hazungumzii shida moja ya mkoa wa Mara. Na mimi ninaomba hawa ndugu zetu ambao wamepewa nafasi ya kulinda taifa letu hili na kulisaidia taifa letu, wakati mwingine wanatakiwa wasaidie sana watu wa kweli hawa, wasiumizwe.
Kuwa mkweli haimaanishi kwamba wewe unasaliti taifa lako au ulipendi taifa lako. Mtu anazungumzia mambo mema na ya msingi kwa sababu ya pengine ya huruma alionao kwa watu maskini hawa. Kwa nini aumizwe? Kwa sababu mimi huwa natafakari sana. Mimi hata rais aliyekuwepo yule ambaye watu wanasema nilikuwa niko juu sana, kuna siku nilipataga bahati ya kuongea, nilimwambia mambo mengi sana ambayo siwezi kuyasema kwa sababu ya miko. Unaweza ukapewa kitu ukaenda kumuumiza mtu wakati hana kosa lolote. Kwa hiyo kiongozi, unapoletewa kitu tafakari kwanza. Kaa hata mwezi, kaa hata miezi miwili, unatafakari hii kitu ni kweli? Kwa sababu ukishakuwa kiongozi, watu wote ni watu wako na unapaswa uwaendo sawa sawa kama walivyo watoto wako. Huyu akikosea unamwambia wewe umekosea, nitakuchapa, acha. Akifanya vizuri unamwambia wewe umefanya vizuri. Lakini utaratibu huu mtu anasema tu kwamba jamani, tunaomba sisi na sisi mkoa wetu wa Mara angalau tuangaliwe. Wanaturudishia wabunge ambao kwa kweli ukiwatazama tu huwa ni shida tupu. Hawezi mtu anakaa miaka 5 ndani ya bunge ameongea mara mbili tu. Hata basi kama uongei, nenda kajipendekeze kwa waziri kimya kimya huko, uongee na waziri, hata uwe rafiki wa waziri, upewe angalau mradi mmoja kwenye jimbo lako. Si wewe uongei? Si nchi yetu ili ufanikiwe lazima ujipendekeze. Basi kajipendekeza hata kwa waziri hapo, mwambie bwana, mimi naomba ka barabara hapa, au naomba ka hospitali hapa, au naomba hichi. Sasa mbunge hawezi kwenda kuongea na waziri, hawezi kuongea ndani ya bunge. Akifika sehemu anakata viuno, watu wanacheka, wanafurahi. Halafu jimbo linazidi kuwa jimbo la Mwibara. Ngoja nikwambie kitu, hatuna kituo cha polisi mpaka leo. Nilitaka kusahau, mimi ninunua mifuko 100 kwenda kujenga kituo cha polisi Mwibara. Wamepanga kwa mtu kwa chumba, yani ni kama choo tu hivi. Kwa hiyo maabusu wanaenda kuwekwa kwenye nyumba ya mtu. Kumbuka lile jimbo tuliwahi kuwa na waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani na mbunge wa jimbo lile alishindwa kujenga kituo cha polisi kwenye jimbo lake. Mpaka leo nendeni mkaangalie kule. Mimi nilinunua mifuko 100 kwa ajili ya kituo cha polisi Mwibara. Yeye akiwa waziri alichukua hiyo mifuko sijui hata ilifanya nini, nafikiri ilitelekezwa. Alipokea DC wa Bunda pale Pilipili. Unanunua mifuko kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lako kama mdau wa maendeleo, waziri ambaye ni mbunge anakwenda kuiua hiyo mifuko ili kituo kisijengwe. Alafu huyo huyo mtu tena anaomba ubunge, anarudishwa tena kule. Ni mambo ya ajabu sana. Ukimuuliza, we bwana mkubwa, ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, jimbo letu lina wasomi wangapi? Hajui. Wenye vyeti kule jimboni kwetu ni wangapi wanaotafuta ajira? Ulisaidia nani wewe kule apate ajira hata mmoja? Kwa sababu zinapotoka ajira zinakuwa equal. Kilimanjaro, mikoa yote ya Tanzania bara unaangalia. Mikoa yote ya Tanzania bara unaangalia. Ajira zimetoka 30. Katika jimbo lako wameomba watu vijana 10 wana sifa kama alionayo kule wa Kilimanjaro, wa Dar es Salaam. Unafanya Kilimanjaro wawili, Mara watatu, jimboni kwako mmoja, angalau kwamba na wenyewe wajione kwamba tuna mbunge, tuna waziri. Usifanye ubaguzi au ukabila. Angalia wana sifa gani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba jimbo la Mwibara hakuna mtu hata mmoja mwenye sifa ya kuajiriwa serikali kwenye serikali, hakuna hata mmoja. Nimekuambia kuna wasomi wengi jimbo lile hawana msaada. Ni ubinafsi tu unaendelea katika jimbo letu lile. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba eti CCM kinachoangaliwa zaidi ni kujuana. Yaani wewe jina lako linarudi kwa sababu unajuana na mjumbe mmoja wa kamati kuu, mjumbe mmoja wa halmashauri kuu, mjumbe mmoja wa mkutano mkuu. Tunakwenda wapi kama chama? Kwa hiyo unakuta wanaachwa watu wazuri sana, wenye maono mazuri sana, wenye mawazo mazuri sana, kwa sababu hawana mtu anayemjua kule.
Au baba yake hajawahi kuwa kiongozi hata wa nyumba kumi. Sasa kama hajawahi, mimi baba yangu alikuwa ni balozi wa nyumba kumi mpaka anafariki. Basi hata sisi watoto wa mabalozi wa nyumba kumi simtuone basi. Kwani lazima muone tu watoto hao tu mawaziri na watu wengine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi sivielewi, actually sivielewi. Na tunahitaji watu kuuliza na kwa nini mambo yanakwenda hivi. Mtu amekuwa bungeni mle tangu enzi ya Nyerere ni mbunge, Mwinyi ni mbunge, Mkapa ni mbunge, Kikwete ni mbunge, Magufuli ni mbunge, Mama Samia ni mbunge. Kwenye jimbo lake lile hamna watu. Yaani kwamba yeye ndo mbunge tu miaka yote, yeye ndo mbunge tu. Na kwa nini tunakuwa na tabia ya kupitisha watu bila kupingwa? Huu ni utaratibu wa wapi? Kwamba wewe ni mbunge, unaenda unawaambia wale watu maskini wote wanakutaka wewe tu. Kwamba katika jimbo zima lile wanakutaka wewe tu kwamba ndio upite bila kupingwa. Kweli? Kwani hata tusidanganye tu kwamba angalau hata wachukue watu 10 ambao ni feki waonekane kwenye jimbo lako, angalau unapingwa kidogo. Tunakwenda wapi? Tunapeleka wapi taifa na hiki chama? Kwa hiyo nchi hii kuna watu maalumu na kuna watu ambao sio maalum. Kitu cha ajabu sana. Unakuta watu, mimi kitu kinachonikera, tunatakiwa tuanzie hapa twende mbele, tusiangalie nyuma. Mwalimu Nyerere alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Mwinyi alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Mkapa alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Kikwete alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Magufuli alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Tuanzie hapa twende. Tuachane na hao watu ambao pengine wengine wameshakufa. Kwa nini tunaendelea kuentertain watu ambao ni marehemu? Mtu anamtukana marehemu hana kosa lolote. Kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mipango. Na rais hafanyi kazi mwenyewe. Sasa kisa wewe bwana wako alikuwa labda anafanya kazi hapo, amefukuzwa kipindi cha mzee mmoja hivi, basi ndio unamchukia tu mpaka unaenda kaburini unachukia tu. Tengeneza utaratibu wa kuanzia hapa kwenda mbele, tusahau yaliyopita. Wale ni viongozi wetu, lazima pia tuwaheshimu na tuwathamini. Lakini kukosoa lazima tuseme kwamba pale hapako pazuri, pale hapako pazuri, pale hapako pazuri. Mimi siwezi kufurahia eti mtu na mkewe wote wanakuwa ni wabunge. Yaani mtu ni mbunge, mke wake ni mbunge, mtoto wake ni mbunge, sijui. Yaani watu milioni 65, ina maana watu wengine wote hawana sifa, wewe ndio una sifa tu. Familia nzima mnaingia ndani ya bunge. Na nyinyi waandishi, afu na nyinyi vyombo vya habari bwana, si mna tatizo gani? Na nyinyi ni kama mmerogwa tu. Yaani nchi hii kuanzia wananchi tuna shida, waandishi wa habari pia mna shida. Kwa nini usihoji hivi wewe na familia yako yote mnaingia bungeni mnaenda kufanya nini? Kwa hiyo watu milioni 65 wote hawana sifa, wenye sifa ni yao tu. Wenye sifa ni yao tu. Sasa unakuta viongozi walio wengi hasa ngazi ya ubunge wanatumia umaskini wa raia wasiojitambua kuendelea kutawala tu. Sababu wanajua raia wala hawajitambui, ukipeleka kanga, sabuni, anakuchagua. Nimezungumzia jimbo letu niliyoyafanya mimi. Nimezungumzia mkoa wa Mara ulivyo nyuma kimaendeleo. Na ushahidi upo. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa balozi mstaafu marehemu, sasa huna nafasi. Mtu anakuambia bwana rizika tu na hicho, utapata kingine nini? Watu naangalia umri. Umri huu ndio umri wa kufanya kazi. Unataka ufanye kazi na miaka 80, unafanya kazi gani? Hiyo nguvu unaitoa wapi? Umri wa kufanya Mwalimu Nyerere alimteua Salim Ahmed Salim, ana miaka 30 akawa waziri. Mimi role model wangu ni Salim Ahmed Salim, Mwalimu Nyerere, hao ndio role model wangu hao. Salim Ahmed Salim, Mungu amsaidie aendelee kuwa na afya njema, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nina appreciate kwa sababu walikuwa ni watu wema, walipenda nchi hii, lakini walikutana na vikwazo kweli kweli. Kama Salim Ahmed Salim alikutana na vikwazo tu, vikwazo ambavyo havina mbele wala nyuma. Salim ndoto yake ya kuwa rais ikaisha, wakati alikuwa na sifa ya kuwa rais kuliko mtu yoyote. Salim Ahmed Salim leo yupo anaongoza Umoja wa Afrika, anashindwaje kuongoza nchi kama Tanzania? Lakini amezeeka, Ndoto yake imepotea na imepotezwa na watu, sio Mungu. Watu wanasema eti Mungu. Mungu anasema kupoteza ndoto za watu. Uliwahi kuona wapi Mungu alisema kwamba Salim Mohamed Salim usiwe rais? Ndoto ya Salim Mohamed Salim zilipotezwa na wahuni. Na ninashangaa kwa nini hao wahuni watu wanao entertain. Nchi hii tuwe na utamaduni wa kushughulikia wahuni wanaoharibu nchi hii na wanaoharibu taifa hili, ndio washughulikiwe. Watu wema kama sisi tulindwe. Kwa nini watu wema hawana nafasi katika nchi? Kwa nini? Yaani wewe ukiwa tapeli, ukiwa mwizi, ukiwa sijui ndio wewe una nafasi. Watu wema hawana nafasi. Kwa nini? Ili uwe na nafasi lazima uwe mtoto wa kiongozi mstaafu ndio uwe na nafasi. Kwamba babako alikuwa si nani huko na wewe unapewa humo. Na wewe uingie kwa sababu babako alikuwa fulani. Hiyo nchi tutaenda. Kwa hiyo watoto, maana hawa viongozi hawazidi hata milioni 1, wenye watoto wao hawazidi 500,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo watu milioni 60 karibu na 4 hawana nafasi kwenye serikali hizi kwa sababu baba zao hawakuwa viongozi. Unakuta Mtanzania akisha kula kitumbua ameshiba anasahau kila kitu. Lakini utaratibu uliotumika, mimi nashukuru Mungu bana. Kuna mtu mmoja aliuliza swali, maana sio kaniuliza, ngoja nijiwai, kwamba inaonekana watu fulani tu ndio wamekatwa, watu waliokuwa na mlengo fulani. Mimi hilo nakataa. Ngoja nikupe mfano. January Makamba alikuwa anampinga sana Rais Magufuli, amekatwa. Luhaga Mpina alikuwa ni anamuunga mkono Magufuli, amekatwa. Kwani mimi utaniweka wapi sasa? Mimi nimekatwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kamdomo au kwa sababu gani? Eh? Kwa mimi nimekatwa kwa sababu ipi? Kwa sababu sifa ninazo. Elimu namba moja ya kiongozi katika taifa lolote lile ni kujali maslahi ya raia wako, sio karatasi. Si kama umenielewa? Wajibu namba moja wa kiongozi wa taifa lolote lile ni kujali maslahi ya raia wako. Utu, wema, upendo hauendi kusomewa. Umekuta pale hamna choo, jenga choo, wananchi wajisaidie vizuri. Umekuta pale hamna maji, leta maji, wananchi wapate maji safi na salama. Umekuta pale hamna barabara, hakikisha kwamba barabara inapatikana. Inahitaji nini? Inahitaji karatasi hiyo? Mimi namfuatilia Ruto, PhD holder kule Kenya. Hajui anafanya nini mpaka sasa hivi. Ni PhD holder. Uhuru Kenyatta alikuwa na elimu ya kawaida. Leo Uhuru ameonekana ni rais ambaye alikuwa amefanya vitu vikubwa sana. Pale Musoma vijijini tunaongozwa na profesa pale. Maana ni kabila hilo hilo. Nendeni waandishi wa habari kule Musoma vijijini. Si ni jimbo lililo chini ya profesa. Uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Wajibu wa kiongozi ni kusikiliza shida za watu na kuzitatua shida za watu. Ndio wajibu wa kiongozi. Bei ya mkaa. Bei ya mkaa imepanda, wananchi wanalalamika. Wewe kama kiongozi shughulikia bei ishuke. Bei ya sukari iko juu, kama kiongozi shughulikia ishuke. Hakuna ajira, kama kiongozi pambana vijana wapate ajira. Bumu limechelewa vyuo vikuu, hakikisha bumu linaenda kwa wakati. Ndio kazi na wajibu wa kiongozi. Nyama imepanda bei, sijui chumvi imepanda bei, sukari imepanda bei, mkaa umepanda bei. Wajibu wa kiongozi ni kuhakikisha kwamba hao watu wote bei zao zinakuwa salama kwa maslahi ya wananchi. Wewe unakuwa mbunge, unakuta kijana hakupendi, hakuungi mkono, unaenda polisi kwa convince polisi wamkamate yule kijana awekwe mahabusu eti kisa hakupendi wewe. Ndo tumefikia hatua hiyo. Sio jambo zuri. Watu wema na wenyewe wapate nafasi. Na nchi hii ni yetu sote hii. Chama cha CCM ukiangalia, mimi na katiba hii hapa na Azimio la Arusha hili. Hili ni Azimio la Arusha.
Hili ni Azimio la Arusha hili. Ukisoma hichi kitabu ni kidogo sana. Azimio la Arusha na siasa za TANU juu ya ujamaa na kujitegemea. Hii ni chuo kikuu tosha. Hii katiba ya CCM hii hapa. Ukisoma hii katiba ya CCM, ukisoma katiba ya nchi, ukisoma na ile Azimio la Arusha, kuna vitu vya msingi sana viko humu. Lakini 90% ya wabunge wanaoteuliwa hawaangalii katiba wala hii ya CCM wala ile Azimio la Arusha wala maandiko ya baba wa taifa hawasomi. Mimi nina kanuni bro, nina kanuni hizi hapa. Zote kanuni za chama hizi. Hizi. Kanuni za CCM hizi hapa. TANU na Raia. Hichi ni kitabu aliandika Mwalimu Nyerere, TANU na Raia. Ukisoma hivi vitabu utapata mambo ya msingi sana. Kwa nini Mwalimu Nyerere alitawala vile na kwa nini mpaka leo taifa letu ni moja? Utu, utu, upendo, huruma kwa ajili ya raia wako ni muhimu sana. Mwalimu alizungumzia miiko ya uongozi, miiko ya uongozi, maadili ya uongozi. Ndio maana taifa liko hapa leo. Tunajivuna, tunafurahi, tunacheka kwa sababu ya mambo mazuri aliyoyafanya Mwalimu Nyerere, Rashid Mfaume Kawawa, kina Moringe Sokoine walifanya vitu vizuri sana, kina Karume walituwekea nchi yetu katika mazingira mazuri. Lazima tuendeleze hayo mambo waliotuachia viongozi wetu. Lakini ukiangalia aina ya wabunge wanaochukuliwa, narudia tena, nenda kwenye majimbo ya wabunge hawa wanaorudishwa hawa, nenda kwenye majimbo yao, nenda mtu anakuwa waziri miaka zaidi ya 30, nenda kwenye jimbo lake. Lakini ukiuliza na manyumba 50, sijui ana magesti ana manini, kwenye jimbo lake ni maskini tu. Ikifika wakati wa kwenda kwenye kura za sisi, ameshaandaa bilioni 1, anaenda kuwanunua wale watu wote, wanamchagua tena, anarudi bungeni. Kwa nini tusitafute dawa ya rushwa hiyo ndani ya chama? Tutafute dawa ya kuondoa hizo rushwa ndani ya chama. Mtu anakwenda anakaa jimboni mwaka mzima, anakaa jimboni, anatoa hichi, anatoa hichi. Kwa nini? Kwa nini usiwajengee watu darasa, usiwajengee watu kituo cha afya? Jenga madarasa ambayo yale yanakuwepo mpaka dunia inaisha. Unatoa pesa ya nini kwa raia? Kwa hiyo nchi yetu na chama chetu wakubali kwa utaratibu watu wakosoane kwa utaratibu. Na ukiona mtu anakosoa, sio kwamba anakosoa kwa nia mbaya, sio kwamba anakosoa kwa nia mbaya, lakini kuna matendo ambayo sio mazuri na hayahitaji kufumbiwa macho kwenye chaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi najua nasema haya, wako watu watanitukana sana. Wewe ulikuwa wapi kusema haya tu? Waseme tu. Unajua mimi ni kati ya watu ambao wanatukanwa sana mitandaoni, lakini nishazoea. Wala matusi yao hayanibabaishi. Mimi nazungumzia uhalisia wa mambo ndani ya chaguzi zetu hizi. Wanachama wanapaswa ndo wachague watu wanaowataka wao, halafu walete kwenye vikao vya juu, vikao vya juu virudishe hao watu wao wanaowataka. Lakini waangalie huyu katoa nini, katoa nini, wana hivyo. Mimi siamini kwamba mbunge anakaa bungeni zaidi ya miaka karibu 20, 25, kwamba katika jimbo lake hamna watu wengine wote wanaweza kuongoza katika jimbo lile. Sidhani. Mimi nimekuambia nimejenga madarasa katika karibu shule za msingi zote za jimbo lile. Mwaka wa 5 yale madarasa hayajapauliwa mpaka leo. Kisa aliyejenga ni Cyprian Majura Musiba. Ndani ya jimbo langu, jamii yangu, kwa sababu naipenda. Kabla hata miaka 5 hiyo iliyopita hajapauliwa leo kwa sababu nilijenga mimi kwa hela yangu. Ukimuuliza mtu anaye criticize, unasema hayo, ukimuuliza wewe umefanya nini katika jimbo lile? Hata kitu kimoja hajafanya. Mimi ukienda kwenye jimbo lile utakuta madawati yameandikwa majina yangu. Utakuta mtaa, utakuta nyumba ya mwalimu, utakuta si ofisi ya walimu. Nimejenga kila kitu, nimefanya. Na sikufanya ili niwe mbunge, kwa sababu mimi najua jimbo letu lile ni maskini.
Ninachokipata mimi narejesha kwa rafiki zangu na kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu na watoto wao na familia zao. Lakini unakuta mimi nimejenga darasa na mtoto wa huyo mtu ambaye ni mjumba anapiga kura. Nimejenga darasa, mtoto wake anakalia hilo dawati, hilo dawati limeandikwa Cyprian Musiba. Mtoto wa huyo mjumba anakalia hilo dawati, baba yake akija kwenye kura ananipigia hapana. Kwa sababu aliyempa shilingi 5,000 ndiye anayempigia kura, anamnyima kura ambaye amenunua dawati mwanaye anakalia. Anamnyima kura mtu ambaye amemjengea, amejenga ofisi ya kijiji cha serikali. Unajenga ofisi ili mtendaji wa kijiji afanye kazi zake vizuri, anakunyima kura, anaenda kumpa mtu aliyempa 10,000. Ndio tulikofikia huko kwenye chama chetu. Kwa hiyo mimi sifurahishwi na eti mtu anakuwa mbunge na mkewe mbunge, si nani mbunge, si mimi sifurahishwi na hilo. Mimi niko wazi tu, wakikasirika wakasirike tu. Yaani baba mbunge, mama mbunge, si mtoto mbunge, si mke mbunge, mtoto, haiwezekani. Nchi hii tuko wengi. Na mimi nimekuambia watoto waliozaliwa kwenye familia za kawaida ndio viongozi wazuri sana, lakini hawaonekani wala hawapewi nafasi. Nani atawasemea hao maskini ndani ya CCM? Nani atawasemea watu wasioweza kujisemea ndani ya CCM? Nani? Kwa sababu watu wanaogopa utakufa, utauliwa, utafungwa, utadhalilishwa. Kwani mambo ya ajabu sana. Kwani huyo atakaye kufanyia hivyo yeye hafi? Kuna mtu aliua watu kama Pinochet. Yule rais wa Uruguay, sio wa Chile huko. Leo yupo. Idi Amin leo yupo. Hata Daniel Arap Moi alifanya vitu vya ovyo sana Kenya pale. Leo yupo. Wakati mwingine eti kufa utakufa. Nani ambaye hatakufa? Kuna mtu hatakufa katika nchi? Kwenye mambo ya msingi tuzungumze mambo ya msingi. Kwenye kusaidia watu tuwasaidie watu bila kupepesa macho. Kabisa kabisa. Nchi hii sio ya mtu tu kwamba eti ni kikundi cha watu ndo. Hapana, hii nchi ni ya Watanzania milioni 65. Sio nchi ya watu 10 tu. Hiki chama sio chama cha watu 20, ni chama cha watu wote wana CCM na wana haki. Wako watu walianzisha chama hiki hawapo leo, wako chini ya ardhi. Waandishi wa habari, msaidie taifa hili, mlisaidie hili taifa. Maana na nyinyi mnachukua sana rushwa, nyinyi waandishi wa habari mnachukua sana rushwa. Mnajengewa nyumba, mnanunuliwa vigari, mnasahau wananchi. Na vyombo vya habari ndivyo vyenye wajibu mkubwa sana wa kuwasaidia wananchi. Kwa nini hamtaki kuwasaidia wananchi na vyombo vyenu vya habari? Nani atawasemea watu maskini hawa na watu hawa watu ambao ni dhaifu ile hali huko vijijini? Nimekuambia mkoa wa Mara hatuna stendi, mkoa mzima wa Mara hatuna soko. Ukija Bunda ambao ndio wilaya yangu mimi, hatuna stendi, hatuna soko. Ukienda jimboni kwangu kule Mwibara ni wezi. Hospitali yenyewe ni shida, hakuna cha hospitali wala cha nini. Mabarabara wameweka tu manani majaruba hivi, wanaweka hapo na wanasubiri uchaguzi ukifika ndio wajenge, yaani vitu vya ajabu kabisa. Mtu anataka akazungumze kuhusu wananchi wa jimbo lile kama ndoto yake ilivyomtuma, anaondolewa tu kwa sababu yeye ni kamdomo. Tukianza kuteua watu kwa sababu huyu mtu ni rafiki yake na Dangote, hatuwezi kujenga taifa imara lenye uzalendo, lenye utu na lenye upendo. Tukianza kuteua watu kwa sababu ya urafiki na undugu, chama hiki kitakwenda katika wakati mgumu sana. Watu wanajisahau, wanadhani kwamba hii dunia ipo tu kwa watu wachache. Dunia ipo kwa watu wote, sio kwa watu wachache tu. Chama hiki ni chama cha watu. Chama cha CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi.
Na wakulima na wafanyakazi ndio walioiunda CCM. Tunaongeza wafugaji pia, wavuvi, wote hao. CCM ni chama cha watu wote, sio chama cha matajiri tu. CCM sio chama cha matajiri, sio chama cha matajiri hiki chama, ni chama cha watu wote. Kila binadamu na kila mwananchi wa nchi hii ana haki ya msingi ndani ya CCM. Uwe mtoto wa maskini, uwe mtoto wa mkulima, mvuvi, maskini, una haki ndani ya CCM. Chama sio chama cha matajiri tu peke yake. Hiki chama ni chama cha watu wote, wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji, maskini, matajiri, wote wana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumemaliza.
Asante. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, mimi nimesema yaliyo moyoni mwangu na kuomba. Mimi nimesema kwa maslahi ya wana CCM na kwa maslahi ya chama hiki na kwa maslahi ya taifa letu. Nakubaliana na kilichofanyika, lakini utaratibu sio mzuri kivile. Wananchi na wanachama wa CCM walikuwa na haki ya msingi ya kuchagua watu wanaowataka wao ndio wawaletee huku viongozi. Ni maoni yangu. Hayo ni maoni yangu. Najua watu wataongea mengi, lakini ni maoni yangu. Bro, waandishi wa habari saidieni nchi. Acheni kula rushwa na nyinyi. Acheni kula rushwa. Kwa sababu wewe unaitwa tu, unapewa kahela hapo, hutaki kuripoti mambo ya maana, unaacha mambo ya maana. Yaani waandishi wa habari wote sasa hivi hii nchi ni chawa pia. Taaluma inageuza kuwa uchawa. Taaluma ya habari inageuza kuwa uchawa. Si unaua nchi yako mzee. Taaluma ya habari ni sehemu muhimu sana katika taifa lolote lile. Lakini taaluma ya habari nayo sasa imegeuzwa kuwa uchawa. Haya hatuwezi kufika. Lazima tusimamie misingi na miiko ya taaluma ya habari. Sasa kama unakuta mtoto hapo wa maskini amelala hapo nje, hajui anafanya nini, mama yake yupo ndani, hajui anafanya nini, analala njaa siku mbili hajala. Mwandishi wa habari unaogopa kuripoti hiyo. Nimekupa tukio la Bunda pale. Lazima tuwe na viongozi wanaojali maslahi ya watu. Tuwe na viongozi wanaojali wafanyakazi wetu wa serikali hii. Mimi nadhani wangetazama sana historia na rekodi ya mtu, sio personal issues. Personal issues huwezi kupata kiongozi mzuri kabisa, huwezi, kwa sababu chama hiki ni chama tawala. Chama tawala kinahitaji watu makini. Ni chama ambacho kilipambana kutoka ASP na tano kuja CCM kukomboa taifa hili. Leo watu wema wanaonekana ni adui, wazalendo wa taifa hili wanaonekana ni adui, kwamba ukiwa chawa wewe ndio unafaa kuwa kiongozi. Labda ngoja nikupe kisa kimoja na naomba urushe hii. DRC Congo, kwa taarifa yako. DRC Congo wakati wa Mobutu Sese Seko. DRC Congo ni kati ya nchi ambazo zina rasilimali nyingi sana na madini mengi sana. Mobutu Sese Seko wakati anafanya mipango ya kumuondoa yule jamaa aliyekuwepo Patrice Lumumba, alichofanya Mobutu ni kuhakikisha kwamba vijana na wa taifa la Kongo wasijue rasilimali zao. Akaanzisha kitu kinaitwa muziki wa rumba. Kwa hiyo wananchi wa Kongo wote wakizaliwa wanawaza muziki. Yaani mtoto wa Kongo DRC yote akizaliwa anawaza muziki, awe kama Koffi Olomide, awe kama Bozi Boziana, awe kama Pepe Kalle. Yeye Mobutu anachukua zile rasilimali anahamisha nchi. Vijana wa Kongo wamekuja kustuka kwamba nchi yao ni moja ya nchi tajiri kabisa duniani. Too late.
Ndio waandishi wa habari wanataka kuifanya na sisi nchi iwe hivi, kwamba watu wawaze kuwa kama Diamond, mtu awaze tu kuwa kama Harmonize, wasahau kwamba nchi hii inahitaji watu waisaidie kabisa kabisa. Na nyinyi mna entertain hiyo kwamba mtoto anamaliza chuo kikuu anawaza kubeti. Mimi nilikuwa na kijana wangu anaamka saa 8 usiku anakuja kufungua TV, ana akili akili hivi, eti anaenda kubeti usiku saa 8. Yaani tunakuwa na taifa la namna hiyo kabisa, na nyinyi waandishi wa habari mna entertain. Leo Wachina na wazungu wanafundisha namna ya kujenga ndege, namna ya kutengeneza reli, namna ya kutumia chuma cha Mchuchuma kule na Liganga kwa ajili ya kufanya mambo ya msingi, reli zetu hizi na nini. Wewe unafundisha mtoto awe kama Diamond, awe msanii. Yaani tunatakiwa tufanye reform kwenye elimu yetu hii ya Tanzania. Watoto wetu wajue tuna madini ya Tanzanite, tuna dhahabu, tuna kopa, tuna kila kitu. Ni namna gani vijana wetu wanaweza kupata elimu ya namna ya kuendeleza rasilimali zetu katika taifa letu. Mungu alitupa chuma, kipo pale, na akatupa na madini ya kuyeyushia hicho chuma. Leo tunaagiza chuma kutoka nje. Leo hii tunaagiza chuma kutoka nje. Nyinyi waandishi wa habari mnaona ni sawa? Mnaona ni sawa kabisa. Mheshimiwa Rais amezindua jana uranium pale, kiwanda cha mfano cha uranium kama mfano hivi. Uranium inaweza kutumika kwa mambo mengi, umeme na vitu vingi tu. Waandishi wa habari, msifanye Tanzania tuwe kama Congo DRC. Vyombo vya habari ndio vinaweza kusaidia Watanzania wajue kwamba chuma ile chuma Mchuchuma na Liganga iliyoko pale Mchuchuma na Liganga inaweza ikatusaidia kufanya jambo lolote katika nchi yetu badala ya kuagiza nje ya nchi. Waandishi wa habari, mna wajibu wa kuwasaidia vijana wa nchi hii waweze kuelewa umuhimu wa rasilimali zao. Ndio maana nimesema acheni rushwa pia, maana na nyinyi mnachukua sana rushwa, sio jambo zuri. Nchi hii inahitaji watu wailinde. Watumishi wa umma kuna wakati fulani pia wanalia, wana CCM wanalia, wapinzani wanalia, vijana wanalia, wazee wanalia. Waandishi wa habari mko kimya, hamtaki kusaidia, kwa sababu unaporipoti umaskini wa Mwibara au umaskini wa Nanjilinji, umaskini wa Ruangwa, unasaidia serikali ione, ishughulikie yale mambo ya umaskini. Msipofanya nyinyi, atafanya nani katika nchi hii? Mnataka Tanzania iwe kama DRC Congo. Yaani vijana wetu wanamaliza vyuo vikuu wanawaza kubeti, wanawaza kucheza michezo ya kubahatisha. Badala ya kuwaza amaliza chuo kikuu atengeneze njiti ya kuchokonolea meno, atengeneze Big G. Leo Tanzania hata kiwanda cha njiti hatuna. Tunazo rasilimali zote hapa Tanzania. Yaani elimu yetu inamfundisha Mtanzania awe tegemezi badala ya kujitegemea. Mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa baba yake ambaye ametumia zaidi ya milioni 20 kumsomesha kuanzia chekechea milioni 50 mpaka chuo kikuu. Akimaliza anaenda anakuwa dumped hapo nyumbani kwao. Lazima tubadilike kwa sababu kila siku dunia inabadilika, vizazi vinabadilika na mahitaji yanabadilika. Mtusaidie nchi hii iende. Mkientertain kwamba we baba yako alikuwa ni kiongozi, basi na we mtoto uwe kiongozi. We baba yako alikuwa ni balozi wa nyumba kumi, basi na mtoto awe balozi wa nyumba kumi. Sio jambo jema. Sio jambo jema. Nchi hii inahitaji watu ambao ni critical thinkers ili iweze kupata maendeleo. Critical plus thinkers.
Sasa ukisema huyu anazungumzia watu tumweke pembeni, hatuwezi kufika. Huyu anazungumzia sana maendeleo ya kwake, tumweke pembeni, hatuwezi kufika. Unaangalia vijana wawili, katika hao wawili huyu mmoja anazungumza sana, anakosoa sana, huyu akosoe, huyu asiyekosoa chukua huyu, huyu weka huko. Hatuwezi kufika. Huyu ni chawa, huyu sio chawa, chukua huyu. Kwa hiyo tufikie kipindi hata ambao wamepewa nafasi kusaidia nchi hii watafakari, hivi mimi ninakosa gani? Baba yangu hajawahi kuwa kiongozi yoyote, mama yangu hajawahi kuwa kiongozi yoyote. Kwenye familia yangu mimi ndo wa kwanza kununua gari katika watoto karibu 40. Na mimi na tatizo gani mimi? Nakosa gani? Mimi nimepata akili vizuri kipindi cha awamu ya 4, nilifanya kazi nzuri tu awamu ya 4, nimekuja awamu ya 5 na hata awamu ya 6. Tunafanya kazi katika nchi yetu nzuri tu. Kwa heri.